Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na wakaribisha katika mkutano wetu huu mfupi siku hii ya leo, ambao lengo lake ni kuwajulisha kuhusu kongamano kubwa la wanandoa na familia litakalofanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kama ilivyokwisha kutamkwa, mimi ni mchungaji Dr. Enoch Mliuka ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE Foundation. Na niko hapa na wenzangu kama ilivyokwisha kusemwa. Kulia kwangu ninaye Esther Mkumbai Molel, yeye ni sehemu ya familia ya TAMCARE, lakini pia ni miongoni mwa watoa mada siku ya kongamano, na yeye atazungumzia hasa mada inayohusu malezi na makuzi ya watoto. Na kushoto kwangu ni Raya Fereji, ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hii ya maandalizi. Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE, kama nilivyosema, ni shirika ambalo limesajiliwa na serikali mwaka 2019 na kupewa namba ya usajili ya 00 NGO/R/0717. Na kwa ujumla TAMCARE inashughulika na masuala ya malezi, familia, masuala ya ndoa. Tunatoa elimu kuhusu masuala haya ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia tunatoa ushauri kwa maana ya counseling kuhusu masuala ya ndoa na mahusiano, lakini na elimu ya stadi za maisha kwa vijana wa sekondari na vyuo. TAMCARE Foundation inatambua kwamba familia na malezi ya watoto ni jambo muhimu katika jamii yetu tunayoishi, na wote tunafahamu kwamba ndoa na familia ndio msingi wa kila kitu, ndiko watu wanakotengenezwa, watu wema au watu wabaya, kutegemea na aina ya wazazi na walezi katika familia hizo. Kwa sababu ndoa ni msingi na kitovu cha malezi, maadili, ni msingi wa kila kitu katika maisha yetu. TAMCARE imeamua kujikita kwenye kiini hiki cha maisha ya binadamu, kwa sababu mambo yote yanaanzia huko. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima Mbunge, ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022, wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka huu wa 2022 2023 ya wizara yake, pamoja na mambo mengine, alibainisha kuwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu wa 2022, wizara yake ilikuwa imepokea jumla ya migogoro ya ndoa 39,571, na alieleza wazi kwamba migogoro 19,262 ilipata suluhu, lakini migogoro 15,718 bado iko katika usuluhishi, na huku migogoro 4,576 ikiwa iko mahakamani. Na ukifuatilia takwimu za Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, kwa kifupi RITA, na ukifuatilia taarifa mbalimbali na mazungumzo na mawasiliano tunayofanya na vyombo mbalimbali kama mahakama, madawati ya jinsia yaliyoko polisi, ofisi za ustawi wa jamii katika wilaya na mikoa, ukiongea pia na mawakili na viongozi wa dini, taarifa zao na maelezo yao yanaonyesha bayana kwamba kuna ongezeko kubwa sana nchini la migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa nchini.
Na mkoa wa Dar es Salaam umetajwa kuwa na idadi kubwa ya migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa, ambapo takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa ndoa zaidi ya 300 huvunjika kila mwezi. Hii inaonyesha dhahiri kwamba migogoro ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa nyingi nchini, hili ni janga la taifa. Janga la taifa. Kimsingi, migogoro ya ndoa ya mara kwa mara inajeruhi nafsi, inaathiri malezi na makuzi ya watoto, lakini pia inaondoa hisia za mapenzi, na pia inaondoa mvuto miongoni mwa wanandoa. Sasa hali hii sasa inachangia matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya msongo mkubwa wa mawazo ambao mtu anakuwa nao katika maisha yake. Na magonjwa ya akili sasa ni kichocheo cha watu kufanya vitendo vya ukatili tunavyovisikia kila leo, ukatili wa kijinsia na wanandoa kutoana uhai. Ninyi wote ni mashahidi, hivi ni vitendo ambavyo sasa hivi kila kukicha tunasikia taarifa katika vyombo vya habari. Hii hali sio salama na si kiashiria kizuri kwa taifa ambalo lina dhamira njema ya kuwa na maendeleo endelevu. Sasa kwa kuzingatia athari na kasi ya ongezeko kubwa la migogoro na kuvunjika kwa ndoa nchini, TAMCARE imeandaa mpango kabambe wa kufanya makongamano katika mikoa mbalimbali nchini ili kuelimisha jamii, kutoa ushauri na msaada wa kisaikolojia, kwa sababu watu wengi wanatembea na maumivu katika mioyo yao, hawajui wamweleze nani. Lakini pia sio kila mtu akumweleza mambo yako. Unatamani ukimweleza mtu upate nafuu au uondokane na hilo tatizo, kwa sababu mtu akieleza mambo yake kwa kila mtu, kuna watu wengine hawana nia njema, wanaweza kuyafanya matatizo ya mtu kuwa ni bango. Kwa hiyo TAMCARE imeona ni muhimu inapoandaa makongamano haya yaambatane na huduma za ushauri na msaada wa kisaikolojia, lakini pia ushauri wa kisheria. Kwa hata kongamano hili ambalo tumeliandaa linaambatana na huduma hizo, na huduma hizi zinatolewa bure bila malipo. Lengo ni kuwasaidia wananchi tutoke hapa tulipo. Na kwa nini tunafanya hivi? Hii ni sehemu ya kuunga mkono jitihada na dhamira ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwa na Tanzania yenye maendeleo endelevu, kuwa na rasilimali watu yenye utu, lakini pia na maadili mema. Serikali haiwezi kufanya kila kitu peke yake. Sisi tupo, Mungu ametupa uhai, ametupa vipawa, ametupa elimu. Wakati tungali hai, tufanye kile tunachoweza kusaidia maisha ya wengine. Kwa mantiki hii sasa, TAMCARE imeandaa kongamano kubwa la wanandoa na familia katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumeona tuanze na mkoa wa Dar es Salaam, na hii itafanyika tarehe 8 na tarehe 9 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022 katika ukumbi wa maktaba mpya katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na kongamano hili na mengine yatakayofuata baada ya hapa, kongamano linaongozwa na kauli mbiu inayosema ustawi wa ndoa na familia, msingi wa maendeleo na mapambano dhidi ya ukatili. Na walengwa ni nani? Kwanza ni wanandoa, pili wazazi wasio na wenzi, kwa kuwa Ni wanafamilia wenye majukumu ya familia. La tatu, vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, na ninyi wengi mlioko hapa, kongamano hili linawahusu. Kama nilivyosema, kongamano hili litaambatana na huduma za ushauri wa kisheria, ushauri na msaada wa kisaikolojia, na huduma hizi tunazifanya kwa kushirikiana na Taasisi ya Ustawi wa Jamii iliyoko hapa Kijitonyama. Wale ni washirika wetu wakuu katika utoaji wa huduma kwa jamii, kwa hiyo tunashirikiana nao na wao hasa watakuwa katika ile eneo la kutoa hizi huduma za ushauri na msaada wa kisaikolojia. Kutakuwa na wataalamu mbalimbali pale wenye hofu ya Mungu, lakini pia tunashirikiana na TAWLA, lakini pia na Chama cha Mawakili Tanganyika TLS. Wao hawa watashughulika na huduma za ushauri wa kisheria na huduma hizi zote zitatolewa bila malipo. Lakini pia mwisho kutakuwa na huduma ya upimaji wa afya kwa hiari. Upimaji wa afya kwa hiari. Ndugu wanahabari, katika utoaji wa hizi huduma, nirudie kusema zinaenda sambamba na utoaji wa elimu. Umefika wakati sasa ni muhimu kuwekeza maarifa kwa watu, ujuzi wa namna ya kuishi na kukabiliana na changamoto katika mahusiano, lakini pia katika ndoa. Sasa mada mbalimbali zitawasilishwa katika kongamano hili na zitatolewa na wataalamu wabobezi katika maeneo mbalimbali ya saikolojia, sheria, lakini pia mambo ya ushauri na mengine mengi, na viongozi wa dini zote mbili, upande wa Uislamu na Ukristo watakuwepo pale. Tutakuwa na shehe mkuu wa Dar es Salaam ana mada ya kuwasilisha. Tutakuwa na Askofu Jackson Sostenes kwa upande wa Kristo kutoka kanisa Anglikana atatoa mada pale, lakini pia tutakuwa na mwanasheria Advocate Onesimo Olengurumwa, mratibu wa kitaifa wa THRDC, yeye